Edwin Sifuna amejoin hii team ya watu wezi wa kuibia Wakenya, coming up with very fake pay bills, a group of caliber of people, extortionists. Kama ni kweli Safaricom imefunga hiyo pay bill, thumbs up to Safaricom. Na nataka serikali kuwe strict na wezi kama hawa. A beautiful now. Huyu ni Mwalimu Gazemba. Nataka unisikize vizuri sana. Nimeona kuna caliber ya watu Kenya hii, we call them extortionists. Wakati tunasema watu wachange pesa, walipe tax ya kujenga nchi yao. Now there is another group of caliber of people, extortionists. If we start with people like Morara Kebaso, we come to again, last time we had it people like Kalonzo Musyoka. Now again our son Edwin Sifuna amejoin hii team ya watu wezi wa kuibia Wakenya, coming up with very fake pay bills, sending money to them, kujitajirisha wenyewe just because wanataka kutupumbaza hapa kwamba ati tunachanga pesa ya campaign. My friend, what do you need to go and tell people they vote for you? Unahitaji pesa ngapi? Unahitaji pesa ngapi kuamka waambie watu we need their votes? Kwani siku hizi tunanunua kura za watu? So huo ni wizi. Nataka nishukuru kama ni kweli Safaricom imefunga hiyo pay bill, thumbs up to Safaricom. Na nataka serikali kuwe strict na wezi kama hawa. The government should be very strict with such people. These are what we call extortionists. Hawa ni wezi, wezi kasoro bunduki. Then they want to lie to us they're going to be leaders here. So I want to say, kama ni kweli serikali, not serikali, kama ni kweli Safaricom imefunga haka ka pay bill ka watu wakora, watu wezi, thumbs up. Kazi nzuri kabisa. Mwache hiyo wizi wa kutusumbua hapa na kututatiza hapa na very fake pay bills, kutusumbua sumbua hapa, sijui ati changa nini, fanya nini. Hatutaki vitu kama hizo kabisa. Wewe kama unataka kusimama, wewe tembea, tafuta kura yako, ongelesha watu. Kwani lazima kuja utafutie hapa juu unatuambia pay bills za vitu gani za upumbavu?